Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal jududa mal'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin imam al-haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Faya ayuha almushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad nuril qalbi wa qurratal ain wa ala ali Muhammadin. Faya ayuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghibaiha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi mala'il a'la ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji, niseme maneno machache kabisa. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sheikh Haidar, Mwenyezi Mungu anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli.
na kamfanya ni kipenzi chake, kamwambia ittakhadtuka habiban, nimekufanya kipenzi, maneno ambayo yameandikwa ndani ya Taurati na Injili na Zabur, Habibur Rahman,
Allah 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 Akbar.
kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ameridhika anapotajwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
basi ameridhika kana kwamba katajwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Alam nashrah laka sadrak. Baadhi ya hadithi zikionesha Jibril akimuuliza Rasul, ataarifu maana hadhihi alayati alkarimati almubaraka, aya hii umeijua? Wa rafa'na laka dhikraka, tukanyanyua utaji wake, maana yake idha dhukirtu dhukirta ma'aka,
Allahu Akbar.
nitakapotajwa mimi basi hutajwa na wewe.
Allahu Akbar.
Yani Mwenyezi Mungu ameridhika ukimtaja Mtume basi imetosha, ameridhika kana kwamba umemtaja yeye.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Angalia mambo mazito haya Sheikh,
Kabisa.
mambo mazito haya ambayo Mwenyezi Mungu amempendelea kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Daraja ya Mtume wallahi ni kubwa sana jamanini, ni kubwa, haina mfano. Na ndio maana baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazichegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kuna mambo ya taazir, kuna mambo ya taakiri, heshima hapa zimesisitizwa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yubayi'unaka innama, kwa adatu hasli, innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Suratu Fathi. Hii Suratu Fathi ni sura iliyokuja kumpa bishara Bwana Mtume, inna fatahna laka fathan mubina.
liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Katika aya hii Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yubayi'unaka, wale watakuja kufanya bai'a kwako wakakupa mkono, innama yubayi'una Allah, basi hao wajua wakikupa wewe bai'a wamefanya bai'a hiyo moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Angalia mambo mazito hayo Sheikh.
Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah.
Hii yote ni daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ndio pale kwenye hutuba tuliongea haraka haraka kwamba Mwenyezi Mungu na baadhi ya ayati mutafarriqati, aya hizi zinaashiria kumuonesha mtume atakakuridhishwa na Mwenyezi Mungu. Aya ya mwanzo ipo katika sura ndogo tu hizi, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Atakuja kukupa Mola wako upate kuridhika wewe. Sini ya taswifu liufidu tabiidi, ataridhishwa na Mola wake. Lakini aya nyingine katika suratu Baqara ikisema qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblan tardaha, tumekuona ukigeuza geuza uso huku na kule ukitafuta kibla, sisi tunakuambia tutakupa kibla unachokiridhia, ili aridhike tu mtume.
Allahu akbar.
Yani Allah anaenda mbio kumridhisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine fasbir ala ma yaqulun, mwisho kabisa wala allaka tardha, huenda ukaridhika, huenda ukaridhika.
Allahu akbar.
Sasa hizi daraja za mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio maana ukija katika harfu nida, miito vile mitume ambao wameitwa na Allah ni tofauti alivyoitwa mtume wetu.
Sallallahu.
Angalia nida kama kadhaa: ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Musa inni mutawaffi, ya Musa khudhil kitaba biquwa, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya fulani. Lakini akija kwa mtume sallallahu alaihi wasallama husema ya ayuhan nabiyyu,
Naam.
ya ayuhar rasul. Hata akiongea na wakeze husikii yani saa Muhammad, bali utasikia wayani saa nabii.
Allahu akbar.
Hata ikitokea pahala pa kadhia, kama ni kama pahala pa kukemewa au palawama, basi hutumika maneno si kawaida. Utasikia afallahu anka lima adhinta lahum, kwanza umesamehewa, lakini kwa nini uliwapa bwana mkubwa ruhusa? Angalia haya maneno haya. Na ndio maana wanasema sahaba aljalil walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mwenzi wao Sheikh Haidar, mpaka wakawa wanamuita tu jina lake.
Naam.
Tumesoma kule kwenye hadithi katika Riyadh, Mtume anaenda na fulani, walivyoenda idjaa arabiju, mara akaja Arabi bedui mmoja akasema ya Muhammad.
Naam. Allahu akbar.
Angalia wanavyoita kisimple, ya Muhammad.
Naam, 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 naam.
Kama mtu baada ya kusema Sheikh Haidari aseme Haidari,
Naam.
haijakaa uzuri.
Ni kweli.
Ya Muhammad. Mmoja akaambia wailaka waghdhub min sautika inna hadha an-nabiy, koma wewe bana. Ya mwingine ikamuuma, uzuia sauti yako, huyu ni mtume. Yule bwana asema la aghdhu, sizuii. Akarudia tena ya Muhammad. Kisha akamwambia, kwani ufikiri mtu atamuitaita tu mtu ovyo kama ajuani naye? Huyu jamaa yangu Muhammad vipi? Tunapendana wenyewe, unaingilia ingilia. Sasa ndo uite hivyo? Ndio pale mtume asema almar'u ma'a man ahabba yaum alqiyama. Angalia, hakumaindi sana, pale pale katoa bishara, mtu na ampendaye siku ya kiyama.
Allahu akbar.
Sasa hili likakomelezwa ndani ya Qur'ani, wasimuite sasa mtume kama wanavyoitana baadhi yao kwa baadhi, ikaja aya kabisa. Kwa hiyo kupitia hapo sasa waite kwa heshima, ya Rasulallah, ya Habiballah. Ndo wanasema ndani ya Qur'ani mtume hakuitwa ila ametajwa kwa kadhia,
Maalum.
ametajwa kama mara nne, mara nne, sio kama Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari. Ametajwa sio kuitwa, na ametajwa pia kwa heshima.
Ndio.
Ukija katika Suratu Hujurat, Sheikh Omar, kuna sahaba mmoja anaitwa Thabit ibn al-Qais. Sayyidina Thabit ibn al-Qais, sauti lake wanasema ulama wa sira ni jahur, ni lile sauti linalovoti watu. Sasa ukija katika sura hii Hujurat, kuna maneno yameambia, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipaze sauti zenu zisiwe mutafawiq mbele ya sauti ya Mtume. Sasa huyu bwana akiongea hahitaji spika, inaonekana sauti lake kubwa. Zilivyoshuka aya hizi, kwa sababu mwisho zinasema mkiwa mna tabia ya kupaza sauti matendo yenu yataporomoka. Hakwenda msikitini, akawa anajifungia nyumbani anasali analia huko huko. Mtume akamtumia mtu amuite, kuna nini huyu bwana? Alivyokuja ambia, mbona huji kushuhudia jamaa? Ambia, ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyoshuka aya hizi tukufu kwamba tusipaze sauti mbele yako, tutaporomokewa na amali zetu, tutapata hasara. Nikajua hizi aya zimenishukia mie, kwa sababu mimi sauti yangu kubwa ndo maumbile ya Rasulullah. Qurani imeniambia sina adabu, napaza sauti yangu kali mbele yako. Mtume akaambia umefahamu vibaya, sio wewe. Akampa bishara, akampa mambo matatu, akasema innaka sataishu hamida, ay taishu karima, tuqtalu shahida wa satadkhulu janna. Angalia maneno matatu mazuri, taishu karima, tuqtalu shahida wa satadkhulu janna. Allah, utaishi, hii ni tazkia hii, utaishi ukiwa mwema mkarimu, tuqtalu shahida, utakufa shahidi. Hiki ni cheo kikubwa, utafufuliwa na alama zako, maanake siku ya Kiyama. Wasatadkhulu janna, sini tanfis liufidu takrib, muda mchache utakwenda peponi.
Allah.
Na haya yote yalimtokea katika maisha. Unaona mchezo Mtume sallallahu alaihi wasallam si mchezo, wallahi si mchezo Mtume.
Jambo kubwa
Sasa ninachotaka kukisema, kuna jambo Sheikh Haidari atatuambia kuhusiana na Mtume. Jamani, hivi tunavyosema tumswalieni Mtume kwa wingi, kuna shekhe wacha nsimtaje, lakini amepata martaba kubwa, na mimi naweza nikasema wala pengine si ilmu ikampa martaba hiyo, isipokuwa huyu bwana maneno yake mengi husisitiza sana watu wamsalie Mtume, bimana na yeye afanya. Hata nami kipindi cha nyuma ashawahi kunisisitiza katika hilo, kwa hili simtoi shukurani, amekuwa ni chachu. Hata nami napenda kumsalia Mtume, na mimi niseme tu mambo yangu mengi huyapeleka katika sura hiyo. Na leo kuna jambo nimeongeza katika salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Sala ya Mtume kuna ile fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Nisikilizeni kwa umakini, nisikilizeni kwa umakini hii sala hii. Asubuhi ya leo Sheikh Omar nikasema kwa sababu leo ni Ijumaa, inatakiwa mimi nimalize nyiradi zangu alafu nimsalie Mtume. Alafu nikasema Mtume aliuliza kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, tupe mfano tukuswalieje? Alinyamaza kitambo, halafu akasema nisalieni hivi, faqulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Haya maneno amesema mwenyewe kaifia. Hii kaifia mimi nasema ni original zaidi pengine kuliko zote, kwa sababu kasema mwenyewe, na hii ikifanywa hivi ndo sala inakubalika. Sasa hizi zingine si batili, kwa sababu zimetutoa mbali.
Zimetutoa kwenye maisha magumu ya dhiki. Hizi sala ninazozifanya, sijui sala aliyokuwa akitembelea pendelea, sijui Imam Shafi, sijui mwanachuoni gani, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, hizi fupi fupi zinafanya kazi kweli kweli. Sasa asubuhi ya leo bwana, nimebadilika, nikajiuliza, wewe Othman Michael, hii fupi imekutoa mbali, lakini hizi faida unazoziona we umezichoka, waonaje ukifanya hii ndefu ule utamu wake kwa jinsi mambo yanavyofunguka? Basi bwana, kwa mimi, kwa sababu nishazoea na ninamwomba Mungu aniendeleze, basi kuanzia asubuhi ya leo nikasema hata niwe vipi, mimi nitaifanya hii ndefu kwa ukamilifu, iwe mara 1000, iwe mara 2000, iwe mara 3000. Kama hii ya kwanza nilikuwa nikipiga saa, basi hii kama itahitaji masaa 3 niko tayari, kwa sababu hayo masaa 3 nikitoka hapo mambo yatakavyorahisisha yatakuwa mepesi kuliko mtu ambaye ametafuta mambo bila njia hii kwa mikono yake, anaweza akachukua hata miaka 10 nikamshinda kwa ajili ya masaa 3. Kwa hiyo leo mwenyewe nilivyofanya hivyo, na Mungu mwenyewe wallahi si Athmani kama mimi, nashangaa nikafanya nikamaliza kama muda wa kawaida tu. Tatizo hii haihitaji ushabiki tu kwamba hebu na mimi nifanye, isipokuwa yenyewe hii inajilingania, kwa sababu ukifanya vile nusra za Mungu unavyoziona wazi wazi, unavyoziona wazi wazi, mwenyewe unapata tamaa mpaka unasema wallahi hii ingekuwa hata urefu wa sura Bakara mimi ningekuja kufanya tu. Kwa hiyo mimi niseme binafsi, ukininyang'anya mtume au ukanipiga stopu kuanzia leo bwana, wewe kumswalia mtume kusha expire uruhusiwi tena, mimi naweza nikasema nishakwisha sasa.
Allah
Nishakwisha sasa. Lakini jinsi ninavyofarijika moyoni najua mwenyewe, najua mwenyewe. Na niseme tu inshallah kheri, niliomba jambo Mungu mwenyewe akitaka ndo hivyo hewallah. Inshallah nitaenda mzuru Mtume sallallahu alaihi wasallama, japo nafikiri hizi siku za usoni naweza nikaenda Marekani kidogo kwa dharura, kwa sababu kipindi cha nyuma tulisema hivyo, lakini yule bwana kanifuata. Kanifuata yule bwana, na hata hii takrima ndogo tuliopata Sheikh Haidar ni huyo bwana kanifuata, kanaambia kisha niwekea nyumba kule na watu wengi wananihitaji sana katika nchi hii ya Marekani. Nikamwambia inshallah tusiongozane, we nenda kule, alafu kule we ukifika tu ukiona mazingira umeweka vizuri niite. Ukishaniita nitatoa mwezi mmoja tu wa kutoa matangazo ili niwaeleze watu, na ameniomba nikakae japo miezi miwili au mitatu, nami sina khiana. Nitakwenda huko inshallah Marekani, nitakwenda na nitatoa taarifa pana, lakini nasema inshallah Mungu atanipa pumzi, bado nitakwenda pale ambapo amelala kipenzi changu Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu
Kuna shekhe wenye kutizama klipu mtaona sipendi kutajataja watu majina yao, lakini shekhe huyu alintia uchungu sana kwa kheri. Lakini huyu shekhe kaenda pale Madina alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa anaeleza maneno na ile klipu inaonesha kwamba hapa jamani ndio sasa alipolala Mtume na si tunaenda sasa kumzuru Mtume. Yani naangalia ile klipu, mimi niko huku tu, lakini nakuta nasisimka, machozi yananitoka. Hivyo hiyo siku nikifika hapo sijui sitozimia hata sielewi, lakini natamani sana, natamani sana, na nafikiri naweza nikaanza umra kwanza, kwa sababu ukianza umra waendaji wa huko husema una enjoy zaidi. Kwanza unalala msikitini siku za umra na mambo unayoona kwa nafasi sana. Lakini inshallah zote zitaendeka. Maka ni petu. Mi hakuna mji ninaohusudu na kuupenda kama hapo Maka. Sipendi tu kwamba sijui watu wake, majumba, ardhi tukufu hii, mitume wengi wamerakizi hapo na kipenzi chetu kalala hapo. Nataka siku tu nifike nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wangu nilivyoweza, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, nimewahamasisha watu wakutakie rehema, bila shaka zimefika hapa. Na mimi sasa nishakusalia nilivyoweza, sasa nije nikupe na salamu za mubashara za live. Inshallah Mungu tupeleke Maka. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, hutuba yangu ya leo Ni muda tu umenichukua, lakini lengo langu nilikuwa nataka niwahamasishe watu wafanye kwa wingi sana sala ya kumsalia Mtume, kwa sababu ndani yake ina baraka, inafungua kheri, inaondosha maradhi mbalimbali. Lakini sasa kuna jambo atueleze na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar ni katika watu ambao katika maneno tuliyosema tumetiana mor. Allah sikasema tusaidiane katika mambo ya kheri, basi nami nimesaidia katika hilo, kapata chachu ya kumsalia Mtume na nusra anazipata anazozipata. Sasa kuna ushuhuda mmoja Sheikh Haidar auzungumze kidogo, alafu kisha baada ya hapo tuwe ni wenye kumaliza inshallah khairi. Karibu sana Sheikh Haidar, karibu sana.
Warahmatullahi wabarakatuh, popote pale mlipo. Naam, kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yangu kijana wangu Sheikh Othman Michael, wengi mmemzoea kumuita hivyo kwenye mitandao huko, ameeleza kwa upana na kwa urefu sana, na si leo tu, na nyingi ya hotuba zake ukizisikiliza katika YouTube kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na kufundisha dua mbalimbali, lakini nimekuwa akihamasisha sana salatu ala nabi, watu wamsalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akielezea faida mbalimbali, wakati huo akijaribu kuzitanabaisha zile faida ambazo kazipata yeye mwenyewe pamoja na familia yake, huku akiwataja na wengine ambao wamefanikiwa kwa kupitia ibada hii. Ndugu zangu, kwa maumbile yetu hatuna uwezo sisi wa kufanikisha chochote chochote kile, hatuwezi, bali ni kwa uwezo wa Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah ametengeneza sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ambazo zinamrahisishia mtu, kama ambavyo wanadamu katika maisha yao wametengeneza aina mbalimbali za mashine ili kurahisisha shughuli zao hizo wanazozitenda viwandani, mashambani na mahali pengine kwenye majenzi na mambo mengine kadhaa. Sasa katika swala zima la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kumswalia kwake, basi kuna rahisisha mambo kuliko aina yoyote ya mashine ambayo unaijua wewe. Kikubwa sana na msisitizo ni kwamba hebu jaribu kuliweka hilo jambo moyoni kwako, kuwa na imani ya kweli, kuwa na umadhubuti wa imani. Lakini mara nyingi ukimsikiza Sheikh Othman huwa anasema hivi, hata kama huamini basi jaribu. Bahati nzuri ibada hii ajabu yake ni kwamba swala ya ibada ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hainaga unafiki wala haihitaji sijui utumie nguvu nyingi. Basi kutokana na hamasa hiyo, kutokana na maelezo ya mara kwa mara ya Sheikh Othman, baadhi yetu tumeambukizika ile hamu, hasa ukizingatia maisha yametupiga kwa kiasi kirefu, tuna matatizo mengi kadha wa kadha, tuna huzuni katika mioyo yetu. Baadhi yetu aina ya shida tunazozipitia mioyo imevunjika. Kwa hiyo faraja peke yake ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika tumeyaona hayo katika maisha tunayoishi. Mara baada ya kuingia katika ibada hii, tumeona upungufu wa ugumu na ukali wa maisha umepungua. Hatusemi umeondoka, lakini umepungua, na ukiondoka kabisa huenda tutajisahau. Sasa basi, pamoja na hayo, mimi kwa upande wangu na ushahidi huu ufuatao. Nimekuwa nikimsalia Bwana Mtume kwa nia maalum pale ninapokuwa nina jambo zito, na nimeshafanya hayo kwa majambo kama matatu, lakini moja hili ni la kuchekesha na si zuri sana, lakini kwa sababu nililifanya nitalisema hapa kabisa. Sheikh Othman bwana, mimi na timu yangu naipenda, maana mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa ile timu yangu kwa mazingira yake iliyokuwa ikipitia, ilifikia mechi moja hiyo ilichezwa nje huko. Nikasema da, isipopita na hapa sisi tutakaa wapi? Wallahi Mungu anisamehe. Nilimsalia Bwana Mtume mara 2700. Ile timu yangu ilishinda siku ile. Wallahi wa billahi, nikasema basi rudi tena.
Sirudi tena kwa sababu mambo tu ya dunia haya. Ngajikite huku. Basi alhamdulillah, nikawa naendelea na mambo mengine mengine, lakini mojawapo nikasema hivi, ngoja nijaribu jambo ambalo liko juu ya uwezo wangu sana. Unajua kuna mambo unaweza kusema jambo hili shilingi 100,000 hii, acha nikamwambia Abdallah anaweza akanipatia. Hebu hizi 500,000 kwa namna alivyo saimu uwezo wa kunipa anao. Lakini sasa nikajisema jambo hata kwenda kumwambia mtu wa kawaida niwe naogopa, niwe na hofu, nikamwambia mtu milioni 10, haiwezekani. Basi nikasema ya Rabbi, ninachokuomba mimi kitu kimoja. Katika mapenzi makubwa nilionayo, nampenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati mwingine wallahi ndugu zangu, najihisi kama nikinyosha mkono wangu hivi namgusa.
Allah.
Nimefikia mahali hapo. Na najihisi wakati wowote ule kama naweza nikasikia sauti yake. Na kuna nyakati ndani ya moyo wangu kuna jaa, naogopa hata kutafuna baadhi ya vitu, naona kama naweza nikameza kama namuumiza hivyo. Fikra za namna hiyo zinakuja. Na ni mpaka nafika mahali nasema mimi siku yoyote nitakapoanza kuanza dharau ya kuacha kumsalia Bwana Mtume, nahisi hata maisha yangu yata collapse. Nilikuwa najihisi hivyo. Mpaka kuna nyakati hizi fikra kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasemaga au nafika au mimi nakufuru kufikia huku. Lakini nasema hapana, mapenzi ya kawaida ndio nilionayo. Sasa nikasema ya Rabbi, namsalia Bwana Mtume hapa leo mara 7,000 hizi, na kuomba unifikishe alipolala.
Allah.
Wallahi wa billahi wa tallahi, nimelifanya jambo hili Ijumaa iliyopita, kwa sababu wamesema siku ya Ijumaa umsalie Mtume sana. Sasa ile sana, ule wingi haukutajwa, lakini mimi nilijikadiria 7,000. Niliposali tu salati subh, nilianza kwa kweli mpaka kwenye kufikia saa 3 na kitu hivi nilikuwa nimekamilisha. Na kuwapieni kwa Allah, ndugu zangu watukufu wa Islam, tumswalieni Bwana Mtume sana, tuongezeni bidii. Nyinyi hapa ndugu zangu mlione rekodi, msiishie kuturekodi tu, na nyinyi fanyeni. Fanyeni. Wewe ndugu yangu mwenye maisha magumu, msalie Mtume wewe. Wewe ndugu yangu ambaye unahisi kama ushashindwa kila kitu, ugonjwa umekuzidi, maradhi yamekulemea, hebu chukua jukumu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nia yako hiyo, Allah atakunusuru. Allah atakunusuru, Allah atakuondolea. Hiyo siku ya Ijumaa wakati mimi nafanya hivyo, Jumatatu mimi napigiwa simu na mtu ananiambia, Ustazi, umeshawahi kwenda hija we? Nikamwambia hapana. Una passport? Sina. Una cheti cha kuzaliwa? Nikamwambia sina. Sasa sikiliza, nenda serikali ya mtaa, uende mahakamani ukachukue dini ya kuapa ile mahakamani pale, ili iwe rahisi kukufuatia pasipoti. Basi bahati nzuri, wakati nafika kwa serikali ya mtaa, wa kwanza nilikuwa mimi, anafungua tu mtu wa kwanza ni mie. Na kwenda pale mahakamani, karani nilomkuta kumbe ananifahamu mimi, pamoja na wingi wa watu kaniita mimi. Nikamwambia nimepata vyote vile niko navyo hapa mkononi. Kaniambia sawa, lete mahali fulani. Basi siku hiyo hiyo tukaanza kufuatilia masuala ya kule uhamiaji sina nini. Hivi ninavyosema leo hii, hivi leo nakuja hapa, nimetoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuchukua pasipoti yangu, nimeshaipata tayari. Mimi ni hujaji mtarajiwa kupitia taasisi ya Al-Hashmi. Allah akijalia tarehe 18 mwezi huu wa 6 mimi nakula mwewe, naelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo. Lakini kwa kweli nikiliangalia hili sasa, jamani, hija inaanzia milioni 9 na kuendelea huko. Kwa sababu sijamuuliza hata yule aliyofanya, kwa sababu hata anaweza kuniuliza kwa nataka unisaidie. Ndugu zangu, mimi na kiasi hicho ni kama mbingu na ardhi.
Sifanani nacho na wala sijui nitashika lini kiasi hicho. Na kwa mimi mwenyewe kujipanga na kwa aina ya shughuli zangu na kazi yangu na aina ya kipato nilicho nacho, pengine ningehesabiwa kuanzia miaka 100 ningeweza kupata wapi? Lakini naamini kabisa wepesi huu umekuja kwa sababu ya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kupata jambo gumu alafu likawa limenizalilisha, madamu tu nitakimbilia kumsalia Bwana Mtume. Sheikh Othman, kuna aina tatu ya dua ambazo umesisitiza sana katika klipu zako nyingi, na hizi mimi ndizo ninazoishi nazo na wasajiisha wenzangu. Jitahidini sana kuzikamata hizi: istighfar, lakini pia kumsalia Bwana Mtume na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, inni kuntu minadh-dhalimin mara 110. Hizi jamani tuzikamateni sana. Tutapunguza mambo mengi ya huzuni, mambo mengi magumu, mambo mengi ya vitisho. Hatutakuwa navyo. Kwanza moyo wako unakuwa na amani, unakuwa na utulivu. Hata ukiletewa jambo geni gumu kiasi gani, hautatikisika. Utabaki kuwa na msimamo, utabaki kuliona jepesi, utaona kama wingu tu la mvua linapita. Halafu utaona yale matokeo yanakuja namna ya kulitatua. Ndugu zangu, mimi sina chochote ambacho ninachokitegemea sana zaidi ya hizi aina ya dua nilizozitaja hapa, lakini kwa kiasi kikubwa zinatawaliwa na Bwana Mtume. Kwangu mimi pale nimeweka utaratibu, ikishafika saa 4 ya usiku lazima tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka saa 6 ya usiku ndio tunaenda kulala. Kila siku inayokwenda kwa Mungu pale ndio utaratibu wangu, wake zangu na watoto, na kila anayeingia pale anaambiwa utaratibu ni huu. Tunakwenda hivyo. Tunaishi pale watu zaidi ya 31, lakini hakuna leo kukosa maandazi. Hakuna leo kukosa. Tunapungukiwa kweli, hatukatai, ni jambo la kawaida, lakini ile kulala na njaa mpaka ufahamu fundi alikosea vipi kenchi za bati haijawahi kutokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.